Lakini kuna kalawama kalitokea kidogo, basi Mheshimiwa Mchengerwa usizidi dakika 5 ili tuendelee mwenyekiti.
Mheshimiwa Spika, baada ya Mzee Chenge Mtemi kuzungumza, sidhani kama nitakuwa na maneno mazuri sana ya kuzungumza kwenye bunge lako tukufu, lakini nitaomba ni respond kidogo kwenye baadhi ya mambo na kushukuru sana kwa kunipa dakika 5. Mheshimiwa Spika, ni vyema wabunge wakajielekeza kwa mujibu wa kanuni ambazo zinatuongoza katika bunge letu hili tukufu, na ukisoma kanuni ya 84 kanuni ndogo ya 3, kamati yangu baada ya kupokea maoni ya wadau ilikaa pamoja na serikali na ikakubaliana hoja nyingi na serikali. Na kwa mara ya kwanza, Mheshimiwa Spika, kama ulivyosema, tunaipongeza sana serikali kwa kukubaliana na ushauri wote wa kamati iliyoutoa, na maamuzi ya mwisho ya kamati kukubaliana na serikali ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Nimuombe mjumbe mbunge aliyezungumza kwamba serikali haikuja kukubaliana na kamati. Maneno haya, Mheshimiwa Spika, ni ya uongo na ni ya uongo kabisa, kwamba kamati ilikubaliana na serikali na msingi wa sheria hii. Mheshimiwa Spika, angalau kwa dakika moja tu, yapo maeneo ambayo Mzee Chenge ameyagusa na mimi niipongeze sana serikali kwa sababu ukilisoma jedwali la marekebisho, Mheshimiwa Spika, ukurasa wa pili umekwenda kutibu tatizo lile ambalo Mzee Chenge alikuwa analisema hapa. Isipokuwa tu serikali kwa huruma yake tuiombe sasa, baada ya neno by birth iongeze koma ili sasa sentensi hizi ziwe mbili. Yaani nikiwa na maana kwamba kifungu cha 6b ambacho Mzee Chenge amekizungumza tayari serikali imeshakiandika, na ukikisoma kifungu hiki ili tuweze kutibu tatizo ambalo Mzee Chenge amelisema, basi tunaweza kuongeza koma baada ya by birth na sentensi hii ikasomeka kwamba that person is a citizen of the United Republic by birth, comma, and both parents of that person are citizen of the United Republic. Tukiweza kufanya hivyo, Mheshimiwa Spika, tutakuwa tayari tumetibu tatizo ambalo pengine ingetulazimu watu baadaye kwenda kuomba tafsiri za kikatiba. Lakini Mheshimiwa Spika, ni kwa nini sasa mswada huu ni muhimu wakati huu? Mheshimiwa Spika, ukisoma ibara ya 5C ambayo yanaainisha majukumu ya msajili, Mheshimiwa Spika, liko jukumu la kwenda kusimamia chaguzi za ndani za vyama. Mheshimiwa Spika, jukumu hili linasomeka sambamba na ibara ya 7 ibara ndogo ya 6b ambayo inazungumzia jenda na masuala mengine ya vijana na wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, mimi na wewe we are the living example. Tujifunze yaliyotokea mwaka mmoja uliopita. Kipo chama mbunge wake alikuwa na ulemavu. Baada ya kufariki chama hicho kikaleta mbunge ambaye haendani na matakwa yaliyokuwepo hapo awali. Kifungu hiki, Mheshimiwa Spika, kinakwenda sasa kutibu tatizo lililokuwepo na kumpa msajili mamlaka ya kuwataka wanachama wa chama chochote kuhakikisha kwamba wanazingatia eneo hilo. Lakini Mheshimiwa Spika, ukiangalia pia majukumu ya msajili, msajili sasa anakwenda kusimamia katiba ya nchi, kwamba anakwenda kusimamia utekelezaji wa sheria za nchi ikiwa ni sambamba na ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, wapo wanachama wa chama fulani walikwenda sehemu fulani wakatoa kauli ambazo, Mheshimiwa Spika, zinakinzana na kanuni za adhabu sura ya 16 Penal Code sura ya 16. Ukisoma kifungu cha 89, Mheshimiwa Spika, sheria inazuia mtu yoyote Mtanzania kuvunja sheria, kuzungumza maneno ambayo yanakwenda kuharibu amani. Yaani Penal Code, ukisoma sehemu ya 9 ya Penal Code, Mheshimiwa Spika, inazungumzia offenses against public tranquility. Offense hizi, Mheshimiwa Spika, sio za Mtanzania wa kawaida peke yake, ni za Watanzania wote. Sasa kwa kifungu hiki kinakwenda kumsaidia msajili kwenda kutibu matatizo ambayo yanajitokeza kwa mwanachama wa chama chochote ambaye anatoa kauli ambazo zinakwenda kuharibu amani ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, yupo mbunge alitoa kauli kwamba kule Rufiji watu 700 wamefariki. Mheshimiwa Spika, kauli hii ni mbaya sana, na pengine kwa kutumia kanuni, kutumia kifungu cha 89 serikali ione uwezekano wa kulifanyia kazi jambo hili, kwa sababu unaposema watu 700 wamefariki inamaanisha kwamba asilimia 1 ya Warufiji wamefariki, wameuawa. Kauli hii ni mbaya sana, Mheshimiwa Spika, na pengine iwapo tutampa msajili mamlaka atakwenda kushughulika na eneo hili. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, ni uanzishwaji wa vikundi vya ulinzi. Mheshimiwa Spika, Uanzishwaji wa vikundi vya ulinzi umezungumzwa katika katiba. Sheria hii inakwenda kuzuia taasisi au mtu fulani kuanzisha kikundi cha ulinzi ambacho kinakwenda kuchukua mamlaka ya jeshi la polisi au jeshi la wananchi Tanzania. Lakini vikundi vingine vya kawaida havijazuiliwa kwa mujibu wa sheria hii, Mheshimiwa Spika. Lakini sisi sote wa Tanzania ni mifano halisi, Mheshimiwa Spika. Ukiangalia kilichotokea tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2001 kule Pemba, watu walianzisha vikundi vya ulinzi, wakaenda wakamkamata askari wakamchinja kama kuku. Mheshimiwa Spika, mambo haya ni mambo mabaya. Na Mheshimiwa Spika, watu wa namna hiyo pia, Mheshimiwa Spika, baada ya hapo hawakuishia hapo. Kikundi hiko cha ulinzi, Mheshimiwa Spika,
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
kilikwenda mbele zaidi na wakawa wanakunya kwenye shule.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana, asante sana.
Na kuwasilisha, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja kwa 100%.
Mheshimiwa, asante sana. Oda, oda, oda. Sasa kwa hali ilivyo, Mheshimiwa Waziri, tuko mahali pazuri, consensus ni kubwa sana. Na serikali imeconcede mambo mengi sana. Sioni kama kuna haja ya mawaziri wengi kuongea. Mimi ningeshauri aongee mwanasheria mkuu, uongee wewe, ili tuingie kwenye vifungu. Kama kuna mtu ana shida mahali, tu concentrate hapo. Mwanasheria mkuu, dakika 10.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuanza kuhitimisha hoja iliyoko mezani. Katika uchangiaji mbalimbali uliofanyika, yameibuka maswala na hofu kwamba mswada huu katika vifungu vyake fulani fulani unaweza kuwa unakinzana na katiba. Nafikiri Mheshimiwa Spika, ingefaa mimi nikajielekeza tu zaidi katika yale maeneo ambayo kuna wasiwasi kwamba kuna ukinzani na katiba,
Waheshimiwa, naomba tusikilizane kwa sababu tukifanya vifungu mtu mwingine unaanza kunyanyuka unarudia mambo yale yale ambayo yameshaelezwa vizuri. Hili jambo la mgongano na katiba ni katika mambo muhimu, tumsikilize mwanasheria mkuu wa serikali.
na nitazungumza mambo mawili. Jambo la kwanza ni hili takwa linalowekwa katika sheria kwa anayetaka kusajili chama cha siasa kwamba wazazi wake wote wawili wawe raia wa Tanzania. Na katika jambo hilo kumeibuka hisia kwamba kunaweza kuwa na ubaguzi katika hilo. Kuna swala la kuwagawanya raia katika matabaka ambayo ni mwendelezo wa ubaguzi, kwamba kifungu hicho kinaweza kuwa kinavunja ibara ya 39 ibara ndogo ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na ibara ya 47, na kwamba kwa nini kifungu hiki kinaweka viwango vya juu zaidi kwa nafasi ya yule anayetaka kuandikisha chama ukilinganisha na nafasi ya mtu anayekuwa rais. Nitajielekeza katika masuala hayo manne. Tukianza na la kwanza, Mheshimiwa Spika, suala la ubaguzi. Mheshimiwa Spika, suala la ubaguzi limeelezwa vizuri sana katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunapokuwa tunazungumza, niombe niwakumbushe waheshimiwa wabunge, kila wakati tukizungumza juu ya ubaguzi twende ibara ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo swala hilo limeelezwa vizuri sana. Lakini la msingi katika ibara hiyo, Mheshimiwa Spika, ni maana ya neno ubaguzi na jambo gani linaingia katika wigo wa ubaguzi na jambo gani haliingii katika wigo wa ubaguzi. Hiyo ni muhimu sana. Sasa Mheshimiwa Spika, ukisoma ibara ndogo ya 5 katika ile ibara ya 13 imeeleza vizuri sana swala la ubaguzi na imeeleza ni kitu gani hakitengenezi ubaguzi. Mheshimiwa Spika, ukisoma hiyo ibara ndogo ya 5, mambo ambayo hayatengenezi ubaguzi ni pale ambapo kumewekwa masharti au sifa za lazima za jambo fulani. Kwa mfano, ukisema kwamba mwenye haki ya kupiga kura ni mtu mwenye miaka 18, hizo ni sifa za lazima. Mtu anayeweza kupewa labda leseni ya kuendesha gari awe na miaka 18, hizo ni sifa za lazima.
Panapowekwa sifa au masharti ya lazima kwa kitu fulani, huo sio ubaguzi. Ile ibara ndogo imeeleza vizuri kabisa. Au panapochukuliwa hatua za makusudi ili kurekebisha matatizo mahususi katika jamii, hizo hatua zikichukuliwa sio ubaguzi. Vinginevyo kama tukisema hivyo, Mheshimiwa Spika, ukienda katika ibara nyingi tu za katiba utaona ubaguzi. Ibara ya 39 ibara ndogo ya kwanza inayozungumzia sifa za kuwa rais imeeleza mambo mengi. Awe raia wa Tanzania wa kuzaliwa, maana yake inabagua ambao sio raia wa Tanzania wa kuzaliwa, na imeeleza mambo mengi sana. Awe na umri wa miaka 40, maana yake ambaye hajafikisha miaka 40 haqualify. Awe aliyependekezwa na chama cha siasa, anazo sifa za kumwezesha kuwa mbunge, na ukienda kwenye sifa za kuwa mbunge na kwenye ziko sifa nyingi, hajawahi kutiwa hatiani. Yote hiyo ni masharti yanayoweka sifa, na hizi ni sifa za lazima, na hii imeelezwa kwenye hiyo ibara ya 13 ibara ndogo ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hata ukienda kwenye ile Bill of Rights kuanzia ibara ya 12 mpaka ya 29 utaona baadhi ya ibara zinasema kila mtu ana haki, kila mtu ana haki, kila mtu ana haki, lakini baadhi ya ibara zinasema kila raia. Kwa hiyo sasa hapo tena inabagua, haizungumzii kila mtu, inazungumzia kila raia, na hizo ziko wazi, ibara ya 17, ibara ya 22, ibara ya 28, ibara ya 29. Hayo ni masharti ya lazima kwa ajili ya jambo fulani, na hayo masharti yanapowekwa inakuwa sio ubaguzi. Kwa hiyo kinachokuja kuwekwa sasa kwa huyu atakayekuja kuandikisha chama cha siasa ni masharti ya lazima, na yanapokuwa ni masharti ya lazima sio ubaguzi. Otherwise kumezungumzwa jambo la matabaka ya raia. Sheria hii haiweki matabaka ya raia kwa sababu sheria yenyewe ya uraia imezungumza aina tatu za uraia. Kuna uraia wa kuzaliwa, kuna uraia wa kurithi, kuna uraia wa kuandikishwa. Sasa Mheshimiwa Spika, yako mambo ambayo ni lazima tutaje kwamba katika jambo hili tunataka aina fulani ya raia. Kwa mfano, kwenye nafasi ya urais tumesema tunataka aina ya raia wa kuzaliwa. Lakini kwenye nafasi ya mbunge tumesema tu raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza kuwa katika zile aina tatu za uraia. Halafu kuna mapendekezo kwamba au kulikuwa na maoni kwamba unaposema wazazi wote wawe raia yanakinzana na ibara ya 39 ibara ndogo ya kwanza na ibara ya 47 ibara ndogo ya 4. Si kweli. Hizi ibara zimeweka masharti ya lazima au qualifications za lazima kwa nafasi ya rais na makamu wa rais. Na hata ukisoma hiyo sehemu ya katiba iko wazi, inahusu nafasi ya rais, inahusu nafasi ya makamu wa rais. Kwa hiyo ukisema kwamba kwa yule atakayekuja kuandikisha chama cha siasa tunapoweka masharti hayo yanakinzana na haya, sio sahihi, kwa sababu haya masharti yanahusu tu nafasi ya rais na hayahusu jambo jingine lolote. Labda nizungumzie hili swala la pili ambalo pia kumekuwa na wasiwasi kwamba msajili anapewa mamlaka ya kususpend shughuli za chama. Nadhani ni kusitisha hivi au kusimamisha shughuli za chama, na kwamba kufanya hivyo ni kuvunja katiba. Naomba nikuthibitishie Mheshimiwa Spika kwamba jambo hili halivunji katiba hata kidogo. Kulitolewa hoja hapa, nilisikia kwamba masharti mojawapo yaliyowekwa ili chama kiweze kuwa suspended hayamo kwenye ile ibara ya 20 ibara ndogo ya pili ambayo imeorodhesha kwamba mambo haya yakifanyika chama kinaweza kuwa suspended au kuwa deregistered. Lakini Mheshimiwa Spika, Tusisahau kwamba katiba lazima isomwe kwa ujumla wake. Iko ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza inayozungumzia ulazima wa kila mtu, ulazima wa kila mtu. Na sasa hapa mtu anaweza kusema sasa chama ni mtu. Ukisoma ile version ya Kiingereza inasema every person, na katika Kiingereza a person could be a legal person or a natural person. Kwa hiyo kila mtu hapa inamaanisha ama taasisi au mtu binafsi, na kwamba ama taasisi au mtu binafsi ana wajibu wa ku observe sheria zote za nchi. Ana wajibu wa kuangalia kwamba sheria zote za nchi zinasimamiwa na kutekelezwa ipasavyo. Na namshukuru sana mwenyekiti wa kamati ya Katiba na Sheria, ameeleza vizuri sana hilo kwamba baadhi ya mambo pengine hayamo kwenye katiba, baadhi ya mambo ambayo yanakatazwa hayamo kwenye katiba, lakini yako kwenye sheria nyingine ikiwemo sheria ya kanuni ya makosa ya jinai.